Na wokovu wangu. So wakati unapookoka katika maisha yako, inamaanisha kwamba kuna yule ambaye atakuwa anakuangazia, kuna yule ambaye atakuwa anakupatia mwangaza kwa kila jambo lolote katika mafikirio yako. Kuna yule ambaye atakuwa anakuelekeza. Hallelujah. Let us wave to the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Nimwogope nani? Hili ni swali mzuri. Mfalme Daudi anasema kwamba ikiwa Bwana ni nuru yangu tena ni wokovu wangu, je, nitamwogopa nani? Hello church. Ikiwa Bwana ni nuru yako na ni Bwana ni wokovu wako, utamwogopa nani? Angalia mstari wa pili jinsi unaposema. Waovu, amin. Sehemu ya pili nasema Bwana ni ngome na uzima wangu, ni muhofu nani? Waovu watakaposogea dhidi yangu ili wanile nyama yangu, adui zangu na watezi wangu watakaponishambulia, watajikwaa na kuanguka. Glory to Jesus. Tushangilie Bwana asubuhi ya leo. Biblia inasema kwamba wewe mtu wa Mungu, wewe mwana wa Mungu ambao umempokea Roho Mtakatifu, haustahili kuogopa. Maana Biblia inasema kwamba ikiwa yeye ni nuru na wokovu wako, yeye ni mwamba. Mwamba uko chini ya mwamba. Yesu ni mwamba wetu. Mwamba si kitu cha kupasua pasua tu. Mwamba unakukinga na vitu vyote. Haleluya. Inamaanisha kuna ulinzi ambao umewekewa juu ya maisha yetu. Inamaanisha kuna ulinzi ambao Mungu ametuwekea wakati mwanadamu anaokoka na anaamini Mungu kwamba yeye ndiye nuru yake. Inamaanisha kwamba unaanza kupata ulinzi mpya. Maana mwamba, jina mwamba inamaanisha kwamba ni jiwe ambalo ni ngumu, haliwezi kuvunjwa kwa urahisi. So hauwezi kuogopa chochote. Haustahili kuogopa. Haustahili kuhofu. Huyu ni Mfalme Daudi anasema kwamba nimwogope nani? Hey! Anasema ikiwa Bwana ndiye nuru yangu katika mambo zangu, nitamwogopa nani? Sauti za dunia hii zinaweza fanya ukaanza kuogopa. Haleluya. Maisha inaweza kuwa inaanza kusumbua, ukasema kwamba nimeogopa maisha haya, sijui itakuwa namna gani. Pengine vitu haviendi vile unavyoomba, unasema kwamba moyo wangu una hofu. Pengine unaweza kuwa unasikia sauti zingine. Pengine unaweza kuwa unatarajia kitu kifanyike lakini haijafanyika. Unaanza kuhofu. Biblia inakuambia kwamba ikiwa Bwana ndiye mwamba wako, utamwogopa nani? Bwana Yesu na asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Neno hili wapendwa linatuonyesha kwamba hatustahili tuogope. We are the conquerors. Hata jeshi lilozunguka pande zote, moyo wangu hautaogopa. Kwamba hata ijapokuwa jeshi litazunguka pande zote, moyo wangu hautaogopa. Hii ni jeshi la vita limezunguka pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Hebu angalia jinsi neno linavyosema. Hata jeshi litakapozunguka pande zote, mimi sitaogopa, maana ninajua niko na mchungaji ambaye ni Bwana wangu, ambaye atanipigania. Ninaomba Bwana wetu wa amani kwamba atupiganie, maana yeye ndiye mwamba, mwamba ambao utatusaidia katika kila jambo. Maana yeye ndiye wokovu ambao utatusaidia, maana yeye ndiye nuru atatuangazia katika kila jambo tunalolifanya. Bwana Yesu nasifiwe. Ijapokuwa jeshi litakapozunguka pande zote, inamaanisha kwamba jeshi la vita linakuja kinyume Yule mtu ambaye Bwana amemuita, huyu ni mtumishi mfalme, anasema kwamba ijapokuwa jeshi watesi wangu watakapotokea pande zote kunizunguka, mimi sitaogopa, maana ninajua jambo moja tu, ninajua neno moja tu kwamba Bwana ndiye ngome yangu na yeye ndiye mwamba wangu, sitaogopa chochote. Jipigie makofi, ambie Bwana kwamba sitaogopa chochote. Haleluya! Haijalishi ni nini ambacho adui anaweza kuwa anapanga katika maisha yako, lakini wewe ambaye unasikiza, huenda uko katika nyumba yako, huenda uko katika biashara yako, huenda uko katika kazi yako, huenda uko katika neno la Mungu, huenda uko katika maombi katika nyumba yako. Wewe ambao unanisikiliza, nataka nikwambie kwamba hausiogope, maana Bwana anasema kwamba yeye ndiye mwamba, mwamba ambao unatulinda na mambo yote. Waganga wanaweza simama wakasema kwamba mwaka huu hautaisha, lakini Bwana anasema usiogope. Wazee wa ukoo wanaweza kuwa wanakaa wamepanga mambo yao wakasema kwamba inaenda kufanyika, lakini Bwana anasema yeye ndiye mwamba wa maisha yetu. Haleluya! Hauhitaji wewe kuogopa wapendwa, hauhitaji wewe kulia, maana Biblia inasema kwamba nimewapatia nuru ya kuona katika neno na katika maombi. Bwana Yesu na asifiwe. Maana yeye ndiye mwamba na yeye ndiye ngome ya maisha yetu. Ijapokuwa jeshi litazunguka, ndiyo jeshi litakuja kupigana na wewe, lakini halitakuweza. Ndiyo jeshi litakuja kuleta madhara katika jamii yako, lakini halitakuweza. Ndiyo jeshi linaweza kuinuka kuanza kupigana katika ndoa yako, lakini niko hapa asubuhi ya leo kukwambia halitakuweza. Jeshi linaweza kuinuka kinyume na afya yako, niseme kwamba huyu hatakuwa na afya, lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa mapito yake msalabani tumepona. Asubuhi ya leo niko na habari njema kwamba usiogope, Bwana yuko na wewe, anakuelekeza, anakulinda, anakusaidia na anakupigania. Haijalishi ni nini ambayo unaweza ona, usiende katika macho ya kiasi. Bwana Yesu nasifiwe. Maana Bwana niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema kwamba kuna jambo moja ninalomuomba Bwana aweze kunitendea. Bwana anisaidie niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe. Ikiwa tuko pamoja, tupungiane mikono hewani. Miracle, tupungiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nikuwe katika nyumba yake siku zote za maisha yangu. Ni nini ambacho anatamani? Biblia inasema kwamba heri kukaa katika nyumba ya Mungu kuliko kule duniani, maana kule duniani kuna vitu mingi ambavyo sio vizuri. Jambo moja ambayo Mfalme Daudi anaomba asubuhi ya leo kulingana na neno linaloweza badilisha, ili tusihofu, ili tusiwe watu wa uoga, ili tusiwe watu wa kutetemeka. Biblia inasema kwamba tukae katika nyumba ya Bwana milele na milele. Tukae katika nyumba ya Bwana siku zote katika maisha yetu. Tukae katika nyumba ya Bwana siku zote katika huduma yetu. Tukae katika nyumba ya Bwana tunapomuomba kila wakati, tudumu tukimtegemea Bwana, tudumu tukimlilia Bwana, maana yeye ndiye nuru na yeye ndiye mwamba wa maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, Bwana anatutia moyo, anasema kwamba ikiwa yeye ndiye nuru yetu, hatutachoka, hatatupea nguvu mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Na kutafuta hekaluni mwake, ni utazame uzuri wa Bwana, kwa kuwa siku ya shida atanifadhili. Bwana Yesu na asifiwe. Ona jinsi neno linatufunza.
Kuna jambo moja ambalo naomba kwamba uketi katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yako. Wakati unapomtumikia Bwana, wakati unapomuomba Mungu, wakati unapomtukuza Bwana, ili neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Bwana Yesu nasifiwe. Maana saa hizi dunia imeharibika. Watu wanategemea vitu zingine, watu wanategemea nguvu zingine ambazo sio nguvu za Mungu. Lakini wewe ambao unanisikia, nataka nikwambie kwamba wakati unapojifunza kumtegemea Bwana, yeye atabaki kuwa ngome. Ngome inamaanisha stronghold. Wakati wanajeshi wanapoenda katika vita, hukaa katika sehemu moja na hakuna yeyote atakayepita katika sehemu hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanatengeneza ngome yao, wako na silaha katika hiyo ngome, wako na chakula katika hiyo ngome, wako na magari yao katika hiyo ngome, wako na mavazi yao katika hiyo ngome, wako na kila kitu cha vita ambacho kitakachowasaidia kupigana vita. Hawa ni wanajeshi wa kawaida, wanajua siri iliyo katika ngome, wanatengeneza ngome yao. Inamaanisha kwamba wewe mtu wa kawaida hauwezi fikia hiyo ngome ambayo wanajeshi wameandaa. Angalia neno la Mungu jinsi linavyosema kwamba Bwana ndiye ngome yangu. Inamaanisha kwamba ametutengeneza na amehakikisha kwamba maadui watakapotuzingira hawatatufikia. Wakati adui watakapotuma mishale yao haitatufikia. Wakati maadui wataanza kunena maneno yao maovu hawatatufikia. Biblia inasema kwamba maelfu yataanguka kando yangu, lakini mimi nitasimama. Oh, nipate wapi mtu atakayeamini pamoja na mimi aseme kwamba Bwana ni ngome yangu, Bwana ni nuru yangu na sitachoka, maana ako katika sehemu yangu. Bwana akiwa ngome yako, mambo yako unaenda kulindwa. Bwana akiwa ngome yako, hakuna chochote ambayo kinaenda kufanya uofu. Moyo wako unaenda kulindwa, mishale ya adui haitakuona. Bwana Yesu nasifiwe. Vita vya usiku na mchana havitakufikia, maana Biblia inasema kwamba Bwana yuko upande wetu na anatupigania. Anasema kwamba ninawatendea jambo mpya kwa yeye yeyote atakayeanza kuamini pamoja na mimi na atakayeamini katika neno langu. Asubuhi ya leo wapendwa, usiogope, usiogope katika maombi yako. Bwana anasema kwamba endelea kuomba, maana mimi ndiyo ngome yako. Ngome katika maombi, mpendwa ambaye ameokoka katika maombi, Bwana anasema endelea, inaenda kukulinda na kukufunza namna ya kuomba ili ukamshinde adui. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo Bwana anatutia moyo, anatuonyesha namna tunastahili kuenenda katika mapenzi yake. Karibu sana ndugu yangu. Amen. Anatuonyesha kuna watu wamejitengenezea ngome, kuna watu wamejitengenezea madhabahu ambaye haiwezi wasaidia wakati wa shida, haiwezi kusaidia wakati wa vita. Kuna watu wamejitengenezea madhabahu yao, wakati aende kulala atainamia hiyo madhabahu, aiambie nifanyie kitu. Akienda safari utaona ataenda ainamie hiyo madhabahu, aiulize niende ama nisiende. Lakini hiyo ni udanganyifu wa wanadamu. Biblia inasema kwamba kati ya miungu yote Mungu wetu ameinuliwa. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu wamejitengenezea ngome. Wengine wanasema kwamba hii ngome yetu ni ya kutupatia utajiri. Chochote kikifanyika wanaanza kuhofu, maana mwanzoni wanaamini miungu midogo. Wanasema kwamba pengine miungu yetu haifanyi, zile nguvu tulizopewa hazifanyi, wacha turudi kule tulikotoka. Ukienda wanasema kwamba lazima ulipie ndio zikusaidie. Lakini angalia, Mungu wetu anasema kwamba mimi ndiye nuru, yeye ndiye mwamba na nuru ya wokovu wetu. Tumuhofu nani? Kwa nini una hofu? Hey, kwa nini unaanza kuhofu? Mambo Matoko unasema kwamba nimehofu, unatetemeka nini? Bwana anasema kwamba simama wima, maana ninaenda kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Itia jina la Bwana, maana yeye anaenda kusikia na anaenda kutenda chochote ambacho anaenda kuomba. Haijalishi ni hali gani, wapendwa. Kuna watu mambo yamewatetemesha. Oh, kuna watu wamepigania ufalme wa dunia hii. Akiona mwingine anakuja anasema huyu anakuja kunipendua, lazima irudi katika ngome, aanze kurecruit jeshi lake, aseme kwamba mnasikia, leo tunaenda vita, tunaenda kupigana na mtu fulani ili asichukue uongozi. Lakini katika neno la Bwana inatuambia kwamba inabidi tu wewe umwamini tu Bwana peke yake. Ukimwamini Bwana, anasema kwamba yeye ndiye nuru. Wakati wa usiku anakuangazia, wakati wa mchana anakuangazia. Nuru ya Bwana Yesu Kristo haizimii. Wakati wa mauti inakuangazia, wakati wa shida anakuangazia, wakati wa dhiki anakuangazia, wakati wa maombolezo anakuangazia, wakati marafiki wanakutoroka anakuangazia, wakati marafiki wanarudi anakuangazia. Ukiwa na njaa yeye anakuangazia, ukiwa na hela yeye anasema anakuangazia. Wapendwa, usichoke, tujifunze kumtegemea Bwana, tujifunze kumuinua Bwana, maana anasema kwamba yeye ndiye nuru yetu, ya watoto wetu, ya waume zetu, ya wake wetu, atawaangazia. Haijalishi ni nini ambacho adui alinena, ataendelea kukuangazia.
Amen.
Usimtegemee baba yake aliyekuzaa, maana nuru yake inaweza zima wakati anaingia katika kaburi, lakini nuru ya Bwana wetu inakuangazia kila wakati. Usimtegemee mama yako mzazi, maana huenda divorce inaweza tokea, lakini Biblia inasema ukijifunza kumtegemea Bwana, nuru ambayo Bwana anaiangazia haitazimia, haitazimwa na waganga, haitazimwa na wachawi, haitazimwa na watu wa mazingaombwe, haitazimwa na kuchoka katika moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya! Usiku na mchana, wapendwa, Bwana atabaki kuwa ngome.
Yes. Amen.
Hamna, hamna.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Ngome ni ngome na itabaki kuwa ngome ya Bwana.
Eh.
Ikiwa serikali hii ya dunia hii ikatengeneza jeshi, iko na KDF, iko na GSU, iko na Administrative Police. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi kuna ingine inaitwa NYS. Inajua kuna vita. Angalia chini, Mfalme Daudi anasema kwamba ijapokuwa majeshi yatakuwa pande zote yamenizunguka, mimi sitaogopa.
Yes.
Unaogopa nini? Ijapokuwa mambo hayafanyiki vile mimi nilikuwa natarajia, mimi sitahofu.
Eh.
Unahofu nini mama? Jambo kidogo unasema mimi nimeanza kuhofu sasa, imefika mwisho. Unafika mwisho unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini inaendelea? Wewe mtumikie Bwana, maana anasema kwamba wewe ambaye unamcha Mungu hautaogopa na chochote.
Amen.
Wewe ambaye unamuomba Bwana hautaogopa, maana yeye anakuangazia. Pigia Bwana Yesu makofi. Kitabu ni cha Zaburi 27 kuanzia penyewe. Angalia kitabu cha Galatians. Galatians 4:6. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu ambaye hawezi kushindwa na jambo lolote. So haustahili wewe uanze kuhofu. Anawatia nguvu wale watu ambao hawana nguvu na anawainua. Kwa hivyo kama huna nguvu, Bwana mwenyewe mwachie akutie nguvu na akuinue. Bwana Yesu na asifiwe. Anakupigania na anakuinua. Anakuonyesha namna ya kupigana vita. Philippians Philippians 4. Philippians 4. Usihofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, haustahili kuhofu. Biblia inasema kwamba kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu. Hii ni Wagalatia, Galatians 4. Nasoma Galatians 4:6. Kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wangu, Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, anayelia Abba Father. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena. Bwana Yesu na asifiwe. Bali ni mtoto. Kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa murithi kwa kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia katika Roho wa Mungu, sisi si watumwa tena. Sio sisi, ni Mungu ambaye anasema kwamba sisi sio watumwa tena wa uoga. Unaogopa nini? Unahofia nini? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko. Na anasema kwamba Abba Father inamaanisha Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Dunia ilikuwa inafikiria kwamba wanammaliza Yesu, lakini sikiza, aliingia katika mauti kule kuzimuni na akamshinda shetani, akachukua funguo na akafufuka. Siku ya tatu Yesu wetu Kristo akafufuka, akamshinda shetani ambaye ni adui wetu. Kwa hivyo huo ni ujasiri ambao tuko nao katika Kristo Yesu. Roho ambaye Yesu alikuwa nayo ndio roho ambayo tuko nayo. Yesu mwenyewe anasema kwamba nitawaachia msaidizi, nitawasaidia mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Mtakapomwamini atawaelekeza, atawapatia nguvu, nguvu za kumtumikia, atawapatia nguvu, nguvu za kumfanyia kazi, atawapatia nguvu, nguvu ya kutamani na kusoma neno lake. Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo Biblia inasema kwamba usihofu jambo lolote, usiogope jambo lolote, maana Bwana ndiye ngome yetu, Bwana ndiye msingi wetu, Bwana ndiye msaada wetu, Bwana ndiye anayetuonyesha kila jambo ambalo tunatamani kulifanya katika mioyo yetu. Halo, tuinue mikono yetu hewani, tupungiane, tuone kama tuko pamoja. Network searching 1 2. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Epu kama uko na jirani yako karibu, mpatie high five, mwambie neno hili ni lako. Haijalishi adui anasema nini, haijalishi ni yapi ambayo umeyaona. Asubuhi ya leo nataka tuamini wakati tutakaposimama tukienda kuomba, maana Bwana ametupatia sisi tumaini. Bwana ametupatia sisi tumaini katika mwana wake Yesu Kristo. Anasema kwamba usiogope. Unapoangalia Joshua chapter 1, Joshua chapter 1 verse 5. Kama uko hapo unaweza tusomea tu, ni vizuri pia tusikie kutoka from the congregation. Joshua chapter 1. If you are there, you can read for us. I want to hear someone from the congregation. Joshua chapter 1 verse 5.
Somee. Read for us.
Acha nikusomee bwana.
Joshua chapter 1 verse 5.
Joshua chapter 1 verse 5.
Tusikie jinsi hivi neno linaposema about jinsi vile Mungu anapoelekeza watu wake. Joshua chapter 1 verse 5. Umepata? Hiyo ni English ama Kiswahili?
Hii ni Kiswahili.
So utaanza yako alafu amalizie yake.
Anza yako, anza yako Joshua.
Biblia inasema no one will be able to stand up against you.
Amen. Kidogo tu. Hebu anza upya tena.
No one will be able to stand up against
Ajie hapo. The Bible says no one will be able to stand against you. Praise Jesus.
Amen.
No one. Katika Kiswahili nasema na hakuna yeyote atakayesimama kinyume chako. No one will be able to stand against you. Hakuna mtu yeyote atakayesimama kinyume chako. Endelea.
you all the day of your life.
Yes.
As I was with Moses, you
Hebu rudia hiyo statement. Amen. Utarudia, no one will be able to stand against.
No one will be able to stand against you all the day of your life.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
No one will be able to stand against you all the days of your life.
Yes.
That is the word of God. It is not the word of a man. This is the Lord God, the God of our life, is speaking that no one will be able to stand against you the all days of your life. Katika maisha yako, siku zote za maisha yako zetu kitakachofaulu.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba no one will stand. Hata kama watasimama lakini hawataweza. Ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni. Biblia inasema kwamba no one shall stand. Ndiyo atasimama lakini will not prevail against us. Hataweza kukushinda siku zote za maisha yako. Biblia inasema kwamba wakati utakapokuwa unaishi ukimtumikia Bwana, maana yeye ndiye mwamba wako. Hata kama watasimama watasema raundi hii tumewaweza, lakini hawatakuweza. Atakupigania na atakuonyesha namna ya kutembea. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. No one shall stand against you. Hakuna yeyote atasimama na ndoa kinyume na ndoa yake afaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wanainuka wanasema tunataka turushe maneno. Unajua kuna tu watu fulani tu, yani wanatii hiyo roho ya wivu tu. Wanakaa tu chini wanajiundia tu maneno, wanasema tunataka tuunde hii neno. Tumeona huyu ndugu na huyu dada wanatembea vizuri na wanaendelea kumfanyia Mungu kazi, wanarusha. Wanasema huyu mzee tumemuona kazi yake anaendelea. Wacha leo hii tupeleke vitina katika mahala pake pa kazi. Biblia inasema kwamba hata kama watu kama hao watasimama, hawatakushinda. Leo hii kuna neema ya Bwana naachilia. Unapoamini pamoja na mimi sema yes. Haleluya. Hawatakushinda. No one, no one. Biblia inasema hakuna hata mmoja, maana Mungu ndiye mwamba. Kazi ya mwamba ni kukulinda. Marisasi ya kiroho ikikuja anakulinda. Vita za kiroho zikikuja anakulinda. Mvua ya kiroho ikikuja anakulinda. Biblia inasema kwamba terrors of night, pestilence of noon time, hata zikikuja mishale yote haitakufikia wapendwa. Ninakutabiria asubuhi ya leo, tunapoanza wiki mpya, tunatembea katika neema ya Bwana. Mwezi huu wa 9 tunatembea katika ushindi wa Bwana, maana hatutaogopa tena. Mwezi huu wa 9 tunatembea katika upenyo, maana Bwana yuko upande wetu, anaenda kutingisa mama ambaye alikuwa amejifichika. Mama ambaye alikuwa amekataa kuenda, anaenda kutupeleka, anaenda kutukamilishia, Anaenda kutufanyia. Haleluya! Usiogope, maana yeye anasema hata kama watasimama hawatakuweza. Wacha wasimame wachekelee, lakini mwishowe watashindwa. Haleluya! Wacha waseme wamalize, lakini anaenda kusimama na wewe, anaenda kuonyesha nguvu zake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Hey.
No one, no one, nakwambia no one. Hata biashara zako kama hazifanyi, Bwana anasema kwamba yeye ndiye ngome na anaenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Sema,
Hey, leo hii hata kama ulikuwa unauza shilingi 100, nataka kuambia from 100 atakupeleka kwa thousands. Bwana anakuinua, maana hautakuwa na uoga. Do not fear. Anasema nawapatia nguvu walio wanyonge, ili mradi tu unamwamini Bwana. Wale wanaomtumikia Bwana anawapa nguvu. Naomba Bwana akaachilie roho wake juu ya maisha yako na akakutie nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, usikuwe tu mwepesi wa kuogopa ogopa. Mtu anakuja tu na anakushtua tu na kuneno tu. Hey, umesikia? Umesikia? Unasema nini? Fulani amesema hii, kama amesema hata sasa siendi kanisa. Miezi miwili unakaa nyumbani. Yaani ashakuingiza wewe. Kuna watu wako tu na hiyo roho ya fear. Akikuja ukimpatia masikio yako unaanza kubadilika.
Eh.
Ulikuwa unaomba lakini hauombi tena. Haleluya. Wewe ulikuwa ni mtu wa kuenda katika Mungu, lakini kwa sababu umempatia moyo wako na masikio yako unabatilika. Unasema kama ni ndugu fulani aliongea hiyo kitu, hata hiyo kanisa siwezi enda. Kwa nini? Amekuambukiza hiyo roho ya uoga. Lakini neno la Mungu linasema kwamba sisi sio watu wa uoga. Usihofu. Bwana anasema kwamba atakuangazia nuru yake na utatembea katika mapenzi yake. Hebu endelea katika hiyo Yoshua tu.
As I was with Moses, so I will be with you.
Aha. Sikia, achia. As I was with Moses, I will be with you. Heri ukuwe na Mungu akupiganie kuliko ukuwe na rafiki akupiganie. Maana rafiki pia atachoka. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Bwana Yesu. Hey, tushangilie Bwana Yesu wapendwa. Nasikia neno hili naanza kubarikiwa.
Amen.
Sikia hii. Listen to this. As I was with Moses, I am with you. Nilivyokuwa na Musa, niko na wewe. Endelea.
I will never leave you nor forsake you.
Listen, I will never leave you, not forsake you. Sitakuacha. Sitakuacha. Boyfriend anaweza kuambia sitakuacha, lakini akikutext tu mara moja aseme hi, haurespond. Atume ingine hi, haurespond. Arudi kwa Kiswahili aseme mambo, hakuna chochote. Hata kwa blacklist aseme huyu ni kama ameniacha.
Eh.
Lakini sikia hii. Mungu anasema kwamba hii ni agano. As I was with Moses, I am with you. I will not leave you or forsake you. Hata kuacha wapendwa. Jifunze kumtumikia huyu Mungu, hata kuacha. Wakati wa shida atabaki na wewe. Wakati wa kulia atabaki na wewe. Majira inaweza kuja ikakuwa mazuri, majira ingine ikakuja ikakuwa mbaya, lakini Bwana atabaki na wewe. Wanadamu watasema huyu sasa amekwisha, lakini ashukuriwe Mungu, utakuwa umebaki hivyo hivyo na Mungu wako na atakuinua. Tupigie Bwana Yesu makofi. Anasema kwamba nilipokuwa na Musa ninaenda kuwa na wewe. Anamtia nguvu. Angalia, anasema kwamba ninawapeleka katika urithi wangu. Hey, ninawapeleka. Haujafika lakini anakupeleka. Anasema kwamba ninawaahidi mnaingia katika shamba la Kanaani.
Ndani.
Inamaanisha kuna kitu kizuri ambacho Bwana anaangazia. So alijua kuna uadui, alijua kuna jeshi kinyume na maisha yako, alijua kuna jeshi kinyume na kazi yako. Haleluya.
Amen.
Anasema kwamba jeshi limenizunguka. Huyu mfalme Daudi Zaburi 27. Ijapokuwa limemzunguka lakini hana hofu yoyote, ametulia tu, anatulia tu. Askari mwenye ako na G3 sijui ama 43 ama P3 hawezi linganishwa na ule mwenye amebeba AK47 na ule mwenye ako na machine gun. Bwana asifiwe. Ule wa machine gun, wapendwa, ataiweka chini na atalenga, atahakikisha ye kazi yake ni kusungusha tu na marisasi yenyewe inatoka. Lakini huyu wa G3 atatengeneza quick quick, afinye quick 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 na angalie risasi moja pup, tena atengeneze quick. Hawezi pigana na ule wa machine gun. Machine gun ni kupress tu, inaanza kurusha marisasi yake pande zote. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati mwingi magaidi ama majambazi wanapoenda kuvamia eneo fulani, wanapima ni kambi ya polisi gani wako mahali hapo, ni wale tu wa kawaida ama ni wanajeshi. Wanaanza kukombea, wanapima uzito, wakijua aina gani ya bunduki ziko katika hiyo kambi, wanajipanga, wanaangalia bunduki ile ya juu sana. Wakiingia hizo asifanyi, hiyo moja tu ndiye inafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Wakisikia tu sauti, huyo ameenda training, hiyo bunduki bwana si kitu ya kukaribia. Wanaanza kuingiwa na uoga. Haya wana, afande tuende ama tusiende? Na usiende bwana. Hawa watu sio wa kawaida, wanaweza tumaliza. Kwa nini? Sauti ambayo imetoka katika silaha si ya kawaida. So kazi yao ni kuweka defense. Bwana asifiwe. Wanaweka defense kwa sababu wanajua hata ukienda kuwataka watakushinda. So tujiwekee defense, ulinzi. Hapa hapa tujiwekee ulinzi. Wasimame huku, hao wasimame huku, waongoje waseme wakifika hapa basi kieleweke. Lakini huko tusiende, wacha wamalize chao waende. Sasa najua wakati mwingine unapiga simu upige mpaka jioni haikuji. Kwa hao wamesikia hiyo sauti. Halo? Uoga. He is the kind of the fear enemy anaweza kuinsert katika maisha ya Mkristo. Ulikuwa unaenda kufanya kitu kizuri, lakini kwa sababu ya uoga umesikia amekuuzia uoga. Hey, unasema hii safari yangu imefika mwisho. Ulikuwa umepanga kununua plot, lakini mtu anakuuzia uoga, anakuambia hapo mahali watu wanakufa na kuna wezi wengi. Unasema hii pesa wacha niende ni save. Kidogo unasikia unaambiwa huko nyumbani kimeumana. Mzazi sijui nini imefanyika, una withdraw hiyo pesa yote. Inaenda inatumika huko. Kwa sababu ulikuwa umepangia ukaiombea na ukaogopa ukasema nikinunua Malava plot, hapo sio mahali pazuri. Uoga. Bwana Yesu na asifiwe. Umeanza tu biashara vizuri, biashara zinaendelea, lakini kwa sababu customer hajakuja leo unasema nilienda jana haikukua. Hata leo asubuhi nimeona tena kuna dalili, wacha nifunge tu hata heri nirudi nyumbani. Uoga. Adui anakuuzia uoga ili akutese, ili akutumikie uwe mfungwa. Lakini ashukuriwe katika kitabu cha Wagalatia kwamba Roho wa Mungu anatuweka huru.
Amen.
Sisi sio watumwa tena. Haleluya. Anatufanya tunakuwa viumbe wenye tuko na ujasiri katika Kristo na tunaenda kumtumikia katika neema yake. So asubuhi ya leo kuna mambo ambayo Bwana anaenda kuyafanya. Nataka nimalizie na hiki kitabu. Angalia Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19. Msomaji wetu in English, Yeremia 1 Kiswahili Biblia inasema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Glory to Jesus.
Amen.
In English the Bible says they will fight against you but they will not. They will not. Nataka mtu anisomee in English. Jeremiah 1:19.
Hawatakushinda.
Watapigana nawe lakini hawatakushinda. They will fight against you but they will not defeat you. Tusomee in English. Mstari wa 19 tu.
Biblia inasema they will fight against you but will not overcome you.
Amen. Achia hapo. So wacha wapigane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona wanapigana kinyume na maisha yako, wacha wapigane, hiyo ni kazi yao. Wamejipatia kazi, wamejiajiri. But wewe angalia hapo mbele, wanasema they will not overcome you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ninakuambia kwamba wanapopigana kinyume na maisha yako, wewe wacha, hiyo ni kazi yao. Usiwakosoe, wakikusengenya wacha wakusengenye. But angalia hapo mbele, kuna timing hapo. Weka alarm useme kwamba they will not overcome me. Watapigana. Ndiposa Biblia inasema kwamba watapigana na wewe. Kama hawangepigana na wewe, Biblia inasema kwamba hawatapigana na wewe, lakini hapa inasema watapigana na wewe. Ai, ijapokuwa watapigana, inasema kwamba hawatakushinda. Kwa hivyo, hello church, wacha wajiandae, wacha watengeneze maneno yao, wacha waseme kwamba unaringa ringa katika Kristo, Mungu akuinue.
Hello. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha waseme kwamba hauendi chama yao kwa sababu umeokoka, wapigane na wewe kinyume, lakini Bwana anakuinua.
Yeah.
Hey, halo, inua mikono yako, sema Bwana nisaidie.
Hello. Bwana nisaidie.
Wacha wapigane na huduma ambayo umeibeba. Wanasema anajifanya yeye anaomba sana, tumwangalie kwamba atakaa katika hiyo ndoa.
Yeah. Yeah.
Na kuambie kwamba Mungu ambaye amekupatia hiyo ndoa atakusimamisha.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wacha wapigane na wewe, waseme tuangalie kama wale watoto watasoma.
Yeah.
Wataona wametoka junior secondary wanaenda senior secondary, baadaye university.
Amen.
Wataanza kusema huyo wachana na yeye. Haleluya. Wasikulete. Maana Yesu anasema kwamba hako pamoja na sisi. Kwa hivyo ukiwa na Yesu akiwa ndani mwako, haufai kuogopa, haufai kulia, haufai kuhuzunika, haufai kuangalia nyuma.
Yeah.
Bwana anasema kwamba angalia mbele, ninaenda kuwatendea jambo jipya katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. They will fight. Wanna fight, they will fight. They will fight. In the spirit they will fight. Asubuhi ya leo tunaomba kila roho ambayo inatuma kinyume na maisha yetu ikaweze kukamatwa. Kila roho ambayo inatuma kinyume na wokovu wetu ikakamatwe.
Amen.
Kila roho ambayo inatuma kinyume na watoto wetu ikakamatwe.
Amen.
Kila roho ambayo inatuma kinyume na kazi zetu ikakamatwe. Maana haitainuka, haitawezana na sisi. Tunatuma moto, tunatuma nguvu za Bwana, tunatuma nguvu za Bwana. Itakuja lakini haitatuweza. Laana zenye hazina sababu zitainuka lakini hazitatuweza. Mitego yenye maadui wanaweka haitatunasa, itawanasa wale wenyewe. A thousand will fall, lakini you will stand. Oh, ya mama, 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 mama. Usiogope wapendwa, maana Bwana yuko juu yetu. Anasema kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Ni nani? Hata Hawezi. Hawezi. Maana Biblia inasema kwamba Bwana ndiye anainua wafalme na yeye ndiye anashusha wafalme. Wewe hujasikia hiyo siri? Anainua wafalme na anashusha wafalme. Anainua mamlaka na anashusha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. So when God is on your side, there is nobody who can be against you. Akupende asikupende, si lazima watu wote wakupende.
Pende.
Kuna wale watakasirika kwa sababu ya mavazi yako. Kuna yule atakasirika kwa sababu ya staili yako ya nywele ambayo umeweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna yule atakasirika tu kwa sababu mzee wako amekununulia kiatu mzuri high heel. Anasema huyu naye anaringa na hii kiatu yake sitaisha tu. Mwambie ikiisha nitanunuliwa ingine. Kwani iko nini? Karibu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaringa tu kwa sababu ya kitenge umeinunuliwa kutoka Uganda. Mwambie kuna ingine, one more coming. Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe. Kuna yule atakuchukia tu kwa sababu wewe unapenda kutembea na bibi yako. Huyu naye ni kanisani na bibi na bibi na sisi wazee hatuendi. Wewe achana na yeye, mwambie Mungu ameturiniwa na tunaendelea. So kama unakuja na bwana yako kanisani, endelea. Na kama anakaa nyumbani, siku moja Mungu atamkomboa. Usiwe na wasiwasi. Wasiwasi ni ya nini? Hiyo naye kuitie uoga. Unakaa na uoga, unasema mimi hata mzee wangu hata hana kuji kanisani. Mwachie Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa, sitapungukiwa chochote. Ukiachia mzee wako Bwana amulinda kuwe mchungaji, hatamrekebisha. Ukiachia bibi yako Bwana kuwe mchungaji, hatamrekebisha. Ukiachia watoto wako kule shuleni, Bwana kuwe mchungaji, hatawalinda.
Tuambie.
Usishinde kuangalia watoto wako, he? Nimesikia aka kawafula kanapita kwa hii mpaka kila siku. Wewe mwachie Mungu. Ndio discipline iko. Lakini sasa angalia hii maneno. Unaenda kulala, anaenda kulala kwa nyumba yao, kwa nyumba yao. Utafanya nini? Na ujenzi saa hii huwezi pingana nao. Anaamka saa 8 ya usiku anatoka. Lakini baba yule ambaye anajua kuna mchungaji ataenda kwa makoti anasema huyu mtoto hata akitoka hatakuswa. Na akifika huko hata network haitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaamurisha vitu zingine, unaamurisha. Hapana mama kujikunja kunya sema na ishakuwa ameenda sasa, wacha aende. Ulikuwa unakula na acha kukula na hata hii sikuli sasa, hata appetite imeenda. Inaenda wapi? Wewe mwambie Bwana chini na hiyo situation. Kimeumana ndio, lakini mwambie Bwana hapa nao silali. Uliniita ukaniambia wewe ndiye nuru na mwamba wangu, sitapungukiwa na sitachoka. Sasa ni wakati Bwana jidhihirishe, nitangulie nikaone muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Sikasiriki. Hatujanunuliwa nguo sasa umeingiwa na woka. Nimeingia kanisani nimeona wamama wako na nguo zingine na mimi sasa mzee wangu huyu. I wish ningeoleka hata kwa Wafula. Wafula ndiye nani? Wewe acha hizo. Acha hiyo uoka, hiyo ni sauti ya uoka. Inakubatilishia baraka zako. Wewe amini kile Bwana amekupatia. Mkianzia chini Bwana atawainua.
Amen.
When I was in class 7, nilipokuwa class 7, nikaambia Bwana nisaidie siku moja nifanye harusi. Nikachora chini kwa kitabu. Nikasema nikifika at age 30 nitaoa. Nikifika at age fulani Bwana nisaidie nikaoe nimejenga nyumba. Nikifika age fulani niwe nakimbiza gari. Yaani maono mazuri ambayo Bwana ametupatia. Maana Bwana ndiye nuru na mchungaji wetu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana akatusaidie. Siku moja nikaambia Mungu, yaani hao watu wanahesabu tu milioni, milioni, milioni. Na mimi siwezi hesabu. Yaani nikawa natamani tu kwa mkono yangu hata nihesabu tu 1000 up to 1 million. Hey, Bwana asifiwe.
Siku moja ikakuja tu yenyewe tu kwa mikono tu, nikasema hii ndio nilikuwa nasikia ati 1M. Sasa hata kama hao wachezaji wa Harambee Stars walikuwa wanachezea chani wakipewa 1 million, sisi tushahesabu kitambo. Hatuogopi. Bwana asifiwe. Usiambie mzee wako wewe pia enda uchezee Harambee Stars upewe 1 million, hiyo sio yake. Yako inakuja. Bwana anakuandalia yako inakuja. Anaandaa watoto wako, yao inakuja. Anakuandalia mzee yako, yake inakuja. Pigia Bwana makofi. Hapana tetemeka tetemeka. Angalia Goliati. Goliati anaanza kuwakejeli. Anaanza kudhihaki jina la Bwana wetu wa majeshi. Anawaambia Waisraeli hawana yeyote ambaye anaweza kuwapigania. Nani alisema hiyo? Nakwambia asubuhi ya leo magoliati wote ambao walikuwa wanakutishia waanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubaya mtu asikii hii kitu. Natabiri asubuhi ya leo kama kuna Goliati alikuwa ameanza kupigana na maisha yako, aanguke kwa jina la Yesu. Kama kuna Goliati aliyekuwa anainua mkono wake kinyume na ndoa yako leo hii, aanguke kwa jina la Yesu. Kama kuna Goliati alikuwa ameanza kupigana na maisha ya watoto wako, asubuhi ya leo apigane na Mungu.
Amen.
Anaamuka tu, anasimama tu kwa mlima na anasema ati hao watu ni waoga. Jeshi, niitie jeshi la Israeli. Mungu wao anaishi lakini hawawezi nipiga kimutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia. Anasimama tu na anaanza kudhihaki jina la Bwana wetu wa mbinguni. Lakini Daudi kakakuja kidogo kakasema, oh, nimemuona huyo rafiki anayekejeli jina la Bwana wetu wa majeshi aliye hai. Akasema kwamba unanikujia na nini? Na mikuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanikujia na upanga na mikuki, lakini mimi ninakujia na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Biblia kweli?
Inakuja na roho.
Na kukujia na jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho.
Na akasema Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Goliati chui. Daudi akamsimamia na upanga. Asubuhi ya leo kuna kitu inafanyika. Simama kwa miguu yako. Kuna kitu inafanyika. Nasema kuna kitu inafanyika. Nasema kuna kitu inafanyika.
Amen.
Kuna kitu inafanyika. Biblia inasema kwamba adui atakuja kwa njia moja, lakini Bwana atamtawanyisha kwa njia saba.
Amen.
Tunaomba kwamba Mungu amtawanyishe kwa njia saba.
Amen.
Kama kuna chochote ambacho kilikuwa kimetengenezwa kuangamiza destiny yako asubuhi ya leo kupitia uoga, tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Kama kuna chochote ambacho adui alikuwa ameanza kutengeneza, foundation yoyote ambayo ilikuwa imeundwa, wacha ikaharibike. Tunanenea kuta za kiroho za mashetani zilizokuwa zimejengwa usione mbele, zinaanguka asubuhi ya leo. Kama kuna maneno yoyote wanadamu waliumba katika anga lao, wakasema tunakamata huyu na hataona chochote ambacho Bwana ametengeneza, asubuhi ya leo tunaanza kuyarejesha mahala yalipotoka. Kama kuna usemi wowote, kuna usemi ambao ulikuwa umenenwa kinyume na watoto wako, kinyume na mke wako, wakakutabiria wakasema tunawapatia mwaka mmoja. Asubuhi ya leo wapendwa, Bwana yuko upande wako, anaenda kukupigania, anaenda kukushindia, anaenda kubatilishia kila hali. Ninasema kila hali, ninasema kila hali, haijalishi, haijalishi, haijalishi kuna furaha ama hakuna furaha, Bwana anaenda kupigania asubuhi ya leo. Inua mikono yako, mwambie Bwana kwamba unaenda kunipigania katika jina la Yesu. Thank you Father, in the name of Jesus. Baba, asante maana wewe unastahili kwa wema wako na utukufu wako. Inua mikono yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako. Umeturuhusu tukashiriki neno hili ili wema wako Bwana ukawe juu ya maisha yetu. Jinsi umetunenea, hatutaogopa.
Kuna watu hapa Bwana unawapeleka katika kiwango kingine. Kuna watu hapa Bwana unawapeleka katika kiwango kingine. Kuna usemi ambao ulikuwa umenenwa kinyume na maisha yao. Asubuhi ya leo tunaukanusha. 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 Tunataka kuteka nyara kila nguvu za giza ambazo zilikuwa zinajiinua kwa ajili ya kuangamiza watu wako. Tunataka kuamurisha kila mamlaka ambayo imejiinua kinyume na kanisa lako. Asubuhi ya leo Bwana, tunaisambaratisha mipango miovu ambayo ilikuwa imetengenezwa. Tunaisambaratisha, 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 tunaisambaratisha. Tunanyamazisha kila sauti, tunanyamazisha kila sauti, tunanyamazisha kila sauti, sauti za laana, sauti za mauti, sauti za vifo ambazo adui alikuwa ameinua, sauti za kushindwa, sauti za mauti ambayo ilikuwa inapigana na watu wako, haitawaweza tena. Wewe ni mwamba, wewe ni msingi. Asubuhi ya leo Bwana unasema kwamba unaenda kunyamazisha ila aina ya dhoruba, unaenda kunyamazisha ila aina ya mawimbi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, anza kupigana na nguvu zote ambazo adui alikuwa ameanza kuleta kinyume na watoto wetu asubuhi ya leo. E Bwana unakomboa, e Bwana unakomboa. Achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako. Inua tu mikono yako wapendwa, inua tu mikono yako wapendwa. E Bwana anabadilisha, anabadilisha historia. Walinena kwamba ulishindwa, una mwanzo mpya. Walikuwa wamenena kwamba umeangamia. E Bwana anakuinua tena. Kuna nguvu Bwana anakuinua tena. Unaanza kupaa kama tai, unaanza kupaa kama tai. Wiki hii unaenda kuwika, unaenda kutembea, unaenda kuonekana mbele za Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana, unarejesha kilichokuwa kimeibiwa, kilichokuwa kimeibiwa kinarejea, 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 kinarejea. Shetani achilia, adui achilia, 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 achilia. Unarejesha, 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 maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen. Karibu mtumishi.